La kuambia.
Yaani mimi naambia acha hivyo hivyo washinde kitabu. Sisi tarehe 5 hatuna mambo ya kuchekeana. Kama ile kipindi cha kwanza tushamtandika zetu 2 3, tunarudi tena tunatulia. Au sana kawaida kipindi cha kwanza wacheze wanacheza cha pili. Sasa acha siku hiyo wacheze hivyo hivyo kipindi cha pili. Sisi kipindi cha kwanza tutacheza na tutatia magoli ya kutosha tu. Yaani sina wasiwasi nao.
Hajaelewa huyu, hajaelewa kwa nini kipindi cha pili sisi tunacheza.
Hao.
Quality huwa zinapishana. Yaani wewe mfano mimi nikikwambia tukimbia hapa na pale, unaweza ukanishinda wakati mimi nina mazoezi. Tukiendelea kukimbia mimi nakushinda wewe kwa sababu mimi ni quality. Kwa hiyo kipindi cha pili mimi nazidi kuwa moto, yeye kashachoka. Ndio ana maana hiyo kwamba kipindi cha pili sisi tunacheza sana. Yanga na quality player ni watu wa ajabu. Wachezaji wale wa Yanga unaona wewe.
Mbona hicho kipindi cha pili mbona alicheza na kupata goli?
Unamuona yule Max Nzengeli. Ahali anamweka mtu benchi anacheza yeye. Aziz Ki huyu hapa huyu. Akienda Arsenal anacheza pale mtu anakaa benchi. Sasa yao yao huyu hapa fullback ikienda Manchester Maguire tena ndio hata kuonekana haonekani. Inacheza yao yao. Sasa hii Yanga Mama Samia tu aseme kila goli milioni 5 hata ligi sisi tuchukue milioni yote. Ina maana ingopo milioni 5 tangu juzi tumefunga wale nani hadi sasa hivi tungopo tuna milioni 25. Benki ingeisha. Bora tu waache. Hii Yanga hii tuibebe tu hapa tukaweke ligi ya Uingereza pu ikacheze kule. Hapa tutaonea watu. Hapa kama marefa hatofungiwa, hii Yanga itachukua ile kombe mara 10 mfululizo.
Unamsikia?
Anajidanganya.
Kwa nini?
Anajidanganya huyu bwana, anajipa furaha.
Wewe una mchezaji kama Skudu.
Skudu nani bwana wewe?
Wewe una mchezaji kama Max.
Skudu mtu wa mapambo tu.
Wewe una mchezaji kama Azizi.
Yule kama ulembo tu kaja Yanga.
Namwambiaje huyu sasa hivi sisi tuna Aziz Ki na huyu akasajili Azizi Ali au mchezaji wenu
Skudu si ulembo tu. Sina Aziz Ki, sina nani na Chama, ananifurahisha, umeona ananipa burudani, umeona.
Cha Mapinduzi.
Kwa hiyo sina shaka na wachezaji wangu, watamjua hao Azizi sio nani. Huyu Azizi ashacheza hapa juzi, dabi juzi tumemtandika. Azizi yupo, hakuna alichokifanya. Hiyo tarehe 5 atakuwepo na nitaona.
Azizi kakutana na Simba kaifunga mara 3. Azizi huyu anasema kaifunga Simba karibia mara 3 na zaidi, kaifunga akiwa na timu yake mpaka hapa.
Tatizo hawa wanapenda sana lopolopo, yaani wanajisaulisha.
Sasa nini? Na sisi tunakuwaga watamu tukiongoza ligi.
Siku hiyo watakuwa wapole kama wamemwagiwa maji.
Tukiongoza ligi tunakuwa watamu.
Sijafungwa mimi mpaka leo, na kesho nacheza na michezo hiyo miwili.
Na kesho unacheza na mbabe wake. Mbabe wake kesho unacheza naye. EF kesho.
Mbabe yao sisi ndo tunacheza na kesho tunawalipizia, sio goli moja wala mbili.
Mimi naambia tu.
Kwanza tuna hasira kwanza yale mashindano sijui ya Super Cup, mambo yao ya kanuni zao za kitapeli, sisi ndo tuna hasira nao. Maana
Mbona umeingia kwenye makundi kwa kanuni?
Kumbe wewe umeingia kwa kanuni.
Wewe mwenyewe umeingia kwenye makanuni?
Dynamos walikuwa wamekutoa jasho.
Kwa kanuni vipi?
Wewe mwenyewe umeingia kwa gelo logo nini?
Kuna mechi uliyoshinda hata moja?
Na Dynamos.
Si tumefunga goli?
Umemfunga nani wewe?
Tumewafunga.
Wakina nani?
Na nani umemfunga?
Si goli moja.
Nani umemfunga?
Nani nimemfunga vipi? Sikia nikwambie. Sina la kuongea nao. Niulize kesho itakuwaje hapa?
Kesho itakuwaje?
Kesho hapa Ihefu anakula goli 4. Hizi. Hawa hawawezi kuamini kwa sababu hawa wanawafunga. Kila siku wanawashindwa. Kwa hiyo hao wakisikia Simba anacheza na Ihefu, Simba anashinda, wanaguna. Si wala hatusumbui, yani wala sisi kwetu kama maji tu unakunywa.
Labda kesho sasa mechi kesho ishe, kesho mechi ishe, marefa asifukuzwe. Tunataka mechi ishe, marefa asifungiwe. Hiyo mechi ya kesho ishe salama, marefa asifungiwe.
Utaona sawa.
Lakini kwa mpira wenu ule, Miquissone anapigiwa hapa na Mbagala anaachwa akafunge.
Ule mpira
Watafukuza marefa wote.
ndo ambao tumetoka nao timu bora Afrika. Hapa tumetoka nao 2-2, tumeenda kwao, tumetoka nayo 1-1.
Wewe siku ile ulikuwa unasemaje baba?
Kwa hiyo timu moja ambayo tumecheza nayo ni bora Afrika.
Siku ile
Kwa hiyo wanaona kama sisi ni wa mchezo mchezo. Sisi sio wa mchezo mchezo. Sisi ni watu wengine wa level nyingine ujue.
bana nikwambie kitu.
Kwa hiyo hawa wasipambane na sisi. Yale matangazo umeona yale hajatoka yale mpaka leo kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hawa sio wa kupambana na sisi.
Kwa ajili ya Simba sasa nyinyi uwanja mmeuchafua.
Umeona?
Haya mnacheza nini sasa?
Hakuna cha usiongee kitu. Hakuna kuongea.
Wenye uwanja huu wote kwenye hiyo ligi yao hawachezi.
Hakuna kuongea kitu.
TP Mazembe kafungwa, huyu bwana kafungwa. Haya wote hamshiriki katika ligi yenu.
Na imewauma sana kuto kuingia hii michuano.
Na Simba hajawahi kuingia nusu tangu azaliwe. Akiingia nusu, ukimweka robo anatoka robo hiyo hiyo. Sasa huyu ni simwaka robo tu.
Neno lako la mwisho ambie mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kesho tujae. Tuache hizi mambo ya Yanga, maana Yanga akishindaga anakuwa anajiona kama yeye ndo kashachukua ubingwa. Ubingwa hajachukua, ana mbwembwe nyingi, kashafungwa mechi moja na Ihefu hao tunakuja kuwapiga sisi. Hawana lolote.
Hawana chochote. Kesho njooni hapa tuje tule burudani. Habari ndio hiyo.
Shukrani.